Na lengo la kuwaita ni kukupeni taarifa ya utekelezaji wa majukumu ambayo tumepewa na serikali. Sisi na jeshi la polisi tunasimamia hili eneo la usafiri wa usiku, na tunatoa tathmini tangu serikali ilivyoruhusu kuanza kwa safari za usiku tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 6. Sasa katika mabasi 246 ambayo nimesema tumewapa leseni, asilimia 80 mabasi kama 197 yamebainika kwenda mwendo kasi usiku. Na mwendo kasi huo ambayo haya magari 197 ni kati ya kilomita 86 mpaka 89. Lakini kuna zile ambazo zinakwenda kuanzia spidi ya kilomita 90 kwa saa mpaka 103 kwa saa. Hizo ziko kama asilimia 9. Kwa hiyo kwa mabasi yanayosafiri usiku ina maana asilimia 11 tu ndio wanasafiri kwa ule mwendo mzuri. Sasa hapa maana yake nini? Ni hatari. Tuna bomu ambalo halijalipuka. Kwa hiyo lazima tutoe tahadhari kwamba tujue kuna watu wanakwenda mwendo kasi, kuna watu wanachezea VTS, kuna watu wanasafiri bila kutumia hiyo VTS. Na kwa kushirikiana na sasa nitakupeni taarifa ya magari, maamuzi ambayo tumeyafanya na yako yanaendelea. Sio kwamba leo ndo nayatangaza, tumeshachukua hatua, hatungoji mpaka shida itokee. Lakini kwa sababu tumechukua hatua alafu watu wengine hawajui na tunaona shida inaendelea endelea, mara nyingi adhabu kama hizi tukitangaza zinawapa salamu wale wengine ambao wanaendelea kutoa huduma. Na nimeshukuru kwamba kiongozi wa Taboa yuko hapa. Ni jambo tulizungumza wakati ile, tunakubali tunakwenda tuzingatie mwendo kasi, tusichezee VTS, tutumie button. Kama watu hawatumii, sisi tumeamua kuchukua hatua, tumesitisha leseni au hiyo ratiba. Yaani tukisema tumesitisha ratiba, huyu atasafiri mchana. Tumesitisha hata mchana hasafiri. Mabasi 36. Katika haya mabasi 36, mabasi 9 ni ya Capricorn, kampuni ya Capricorn, mabasi mawili ya Abudi Bus, mabasi mawili ya Dar Express, na kuna orodha nitakupeni ya makampuni 23 ambayo kila moja ana basi moja ambayo tumesitisha leseni zake. Shida ni nini? Kucheza na mfumo, haitumi taarifa au inatuma taarifa kwa kubipu. Magrupu hayo matatu ndio sisi tumeyashughulikia katika kusitisha, kwa sababu tunaona usiku. Lakini pia mabasi kwa ujumla sasa, hiyo nimezungumzia kwenye haya mabasi ya safari za usiku. Tathmini yetu nyingine tumeangalia katika mabasi yote tuliyowapa leseni yanayokwenda mchana na usiku, yaliyokuwa yanakwenda mwendo kasi na kuchezea mfumo wa VTS ni mabasi 759. Kati hayo 723 yamepewa onyo, alafu madereva 10 wamefungiwa leseni, lakini madereva 666 wamepigwa faini na jeshi la polisi, 32 wamefikishwa mahakamani, 50 walipewa onyo. Kwa madereva ambao wamesimamishwa hawa, na ni sheria usalama barabarani sura ya 168 kifungu cha 23 na 26 kifungu kidogo cha 6, wakimaliza kipindi cha kutumikia adhabu yao wataenda kusailiwa upya kuona kama madaraja walionayo wanastahiki kuwa nayo, na kama hawatakidhi vigezo ambavyo jeshi la polisi itawapima nalo kwa kushirikiana na sisi, basi hata leseni yake daraja alilokuwa nalo litafutwa.
Mimi na mkurugenzi tuko hapa kufanya tathmini fupi. Je, tangu mfumo umeanza hali ikoje? Na bahati nzuri ameenda kwa kina zaidi kwamba mpaka sasa hakuna tatizo kubwa limejitokeza tangu mabasi ya safiri usiku au kwa mabasi yanayosafiri usiku, hatujasikia ajali yote mbaya ya kutisha. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru wamiliki na waendeshaji wa magari hayo nyakati za usiku kwa kuongeza umakini. Lakini amesema yapo baadhi ya mapungufu yamejitokeza na hatua zimechukuliwa. Na ni kweli sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na LATRA kuna baadhi ya madereva tumewakamata na orodha yao tuko nayo hapa. Tumewafungia leseni zao, wengine wamefikishwa mahakamani, na zoezi hili la kuwatangaza hadharani kila mwezi litafanyika mbele ya waandishi wa habari.
Kwa kweli tunashukuru serikali na mamlaka kwa jinsi tulivyofanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja kwa saa 24. Maana tumeona mwitikio ni mkubwa na mabasi kweli yanahitaji usafiri na abiria wanahitaji kusafiri saa 24. Sasa mwitikio wa gari kusafiri usiku umekuwa mkubwa, ila kwa masikitiko makubwa nimesikitika kwa habari niliyosikia, japokuwa nilikuwa sijaipata vizuri. Nikawa naomba la mamlaka kama kuna uwezekano na wamiliki wenzangu kama wanasikiliza, kama kuna misbehavior kwa kweli za madereva waambiwe, maana ili jambo la kusafiri saa 24 tumeliomba kwa zaidi ya miaka 5, lakini leo sasa sisi tunakuwa vinara wa kuharibu wenyewe. Ila pia naenda mbali zaidi kwa madereva kwamba hakuna haja ya kuwahi, maana kwa muda tulionao sasa hivi hakuna gari unalokimbizana nalo. Unafika Dar es Salaam saa 11, kuna haja gani ya kukimbiza gari? Kuna haja gani kuhatarisha maisha? Maana usiku likitokea lolote unaweza ukaua watu bila sababu yote.
Na kwanza nishukuru kwa mkutano huu na waandishi wa habari ambapo mkurugenzi mkuu wa LATRA pamoja na Kamanda Ng'anzi hapa wameweza kuzungumzia tathmini ya huduma ambayo ilianza na imekwenda kwa karibu mwezi mmoja. Ni tathmini muhimu sana ya kwanza ya kuona jinsi gani huduma hii imeweza kuendeshwa. Sisi kama baraza kwa ajili ya kuangalia huduma wanaoipata abiria, kwanza tuwashukuru sana vyombo hivi viwili vikuu vinavyosimamia huduma hiyo, kwa sababu katika moja ya majukumu yetu kipengele kimoja ni kuangalia kwamba na kuhakikisha kwamba abiria anapata huduma ambayo ni salama. Kwa hiyo tumefarijika sana kwamba alivyosisitiza kamanda hapa, swala la usalama ni muhimu sana kwa abiria, na hata upande wa LATRA pia wamelisisitiza hilo. Pia ni mshukuru kiongozi wa wamiliki wa mabasi kwa jinsi alivyotoa angalizo lake kwamba sheria hizi zipo, lakini pia wakati mwingine tutumie ule uelewa wetu wa kawaida, common sense, kwamba kwa hali ya sasa hivi ilivyo, hali ya hewa ni pia ni muda ambao tunakwenda katika uhitaji mkubwa wa usafiri mwisho wa mwaka. Kwa hiyo wanaotoa huduma hizi tunawashauri kwamba waweze kuangalia sana swala la usalama. Usalama huu utasaidia abiria, utasaidia vyombo vyao, na pia wataweza kufanya huduma hii kwa muda mrefu zaidi.